Mtazamaji wa Jibu News TV, leo ni tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2023. Mahali tulipo panaitwa Mwime, ni kata ya Mwendakulima, manispaa ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Hapa ni mahali ambapo lipo kanisa la TAG Ruaita Mission, kanisa ambalo lipo kwa ajili ya kuyafikia maeneo ambayo hayajafikiwa na Injili. Kumbuka Jibu News TV imewasili mahali hapa kwa ajili ya kuabudu na pamoja na washirika wa kanisa hili ambalo linaongozwa na mchungaji kiongozi Meikabi Laiza. Yeye ndiye anachunga kanisa mahali hapa. Kumbuka sisi tupo mahali hapa kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali yatakayojiri kutokea hapa kanisani TAG Ruaita Mission. Mimi ninayesikika naitwa Azizi Mlangwa, na kusitu uendelee kubaki pamoja nasi ili uweze kupata matukio mbalimbali yakiwepo haya yanayotokea hapa kanisani Mwime. Karibu sana.
Tumejifunza habari, nimekuwa na ujumbe unaozungumza sifa za mtu atakayeangaliwa na Mungu, sifa za mtu atakayeangaliwa na Mungu. Na tukasoma andiko letu la msingi katika Isaya mlango wa 66 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, kwamba sifa za mtu atakayeangaliwa na Mungu. Mungu ameainisha na ameweka wazi sifa ambazo anatakiwa mtu wake awe nazo ili aweze kuangaliwa na yeye. Na nikasema kwamba kuangaliwa maana yake ni kutunzwa na Mungu. Kuangaliwa maana yake ni kulindwa. Kuangaliwa maana yake ni kujaliwa. Kuangaliwa maana yake ni kuhesabiwa kuwa ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo tukaona sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza ni mtu awe mnyonge na atetemeke anaposikia neno la Mungu. Na tunaposema ni mnyonge, maana yake ni mtu ambaye yuko tayari kugeuzwa na Mungu. Unyonge unaozungumzwa hapa ni unyonge wa kiroho, ni unyonge ambao hauna ubishi kwa habari ya maelekezo ya Mungu. Ukiambiwa nenda kushoto unaenda, nenda kulia unaenda, simama unasimama. Mtu mnyonge kwa lugha nyingine ni mtu mtiifu kwa Mungu, ni mtu ambaye yuko tayari kutekeleza lile ambalo Mungu anataka, hata kama akili yake haijui wala haitaki, hata kama mazingira inapingana na jambo hilo la Mungu, lakini yeye anasema basi nitatii kwa sababu Mungu amesema. Lakini maandiko yanaendelea kusema kwamba anayetetemeka anaposikia neno la Mungu. Ndugu zangu, neno la Mungu ndiyo kipimo cha juu sana cha kupimwa kama unampenda Mungu ama umpendi. Biblia inasema Mungu anaangalia neno lake ili aweze kutimiza. Mungu hawezi kuangalia kitu kingine katika kuwasaidia wanadamu. Anaangalia mwanadamu ametimizaje neno lake. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba yule atetemekaye anaposikia neno la Mungu, huyo Mungu atamwangalia, huyo Mungu atamlinda, atampigania, atambariki na mwisho atamfikisha kwenye makao yake ya milele. Semeni amina. Bwana Yesu asifiwe. Sifa za mtu anayeangaliwa na Mungu. Kuna watu wengi wanafikiri Mungu ni wa hivi hivi tu, Mungu atamwangalia kila mtu. Hapana. Kuna watu wanafikiri kwamba aishi maisha ya hovyo hovyo, maisha ya kutokujali, alafu mwishoni yeye Mungu amjali, yeye Mungu ampeleke mahala pazuri. Na ndio maana kila wakati kwenye misiba zile sifa mbaya huwa hazitajwi za mtu. Lakini anatajwa tu alikuwa mtu mzuri, Mungu tafadhali muweke mahala pazuri. Kila mtu anamtakia sasa mahala pazuri. Lakini je, yeye alikuwa mzuri mbele za Mungu? Unapomwambia Mungu amweke mahala pazuri, yeye amefanya mazuri, yeye alimtendea Mungu vizuri, yeye alifanya yale ambayo Mungu amefurahia. Kama amemuudhi Mungu, amemtukana Mungu, amemkasirisha Mungu, Mungu atamwekaje mahala pazuri? Kwa sababu dhambi ni mbaya, dhambi inamkasirisha Mungu, dhambi inamhuzunisha Mungu, dhambi inamtukana Mungu, inamfanya Mungu sio kitu. Unapotenda dhambi, Mungu anaonekana kwamba hana lolote. Kutenda dhambi ni kumsifu shetani na kumtukana Mungu. Sasa kama umemtukana Mungu kwa maisha yako, kwa vitendo vyako, kwa kazi zako, kwa muda ambao Mungu amekupa, Mungu yeye atakufurahiaje mwishoni? Ndugu zangu, ni wakati wa kutafakari. Wakati tukiwa duniani ni wakati wa kujiandaa. Kwa hiyo tukaona hilo eneo ni eneo muhimu sana kutengeneza, eneo muhimu. Lakini maandiko matakatifu yanatuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 15, anasema usipende dunia, usipende mambo ya dunia. Mambo ya dunia ni yapi? Biblia izungumzi hapo dhambi. Kuna dhambi na kuna dunia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi na kuna mambo ya dunia. Hapo Biblia isemi dhambi. Biblia inazungumza usipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Dunia ni mambo ambayo yanamfanya mwanadamu awe na shughuli kuliko Mungu. Awe na shughuli, au Mambo ya kawaida ya wanadamu. Biblia inazungumza mambo ya kawaida ya wanadamu ni dunia. Inawezekana sio mabaya, lakini je, ni mambo ambayo yanamfanya Mungu atukuzwe? Kuna watu wanashughulika na mambo ya dunia. Ukijaribu kuangalia, sio dhambi, sio mabaya, lakini anashughulika na mambo ya dunia mpaka anamsahau Mungu. Kwa mfano, mtu anashughulika na mambo ya biashara yake. Siku za Mungu hawezi kumpata kwa sababu ana kazi. Mungu hawezi kumtuma mahali kwa sababu ana kazi, hapatikani. Mungu hawezi kumsemesha kwa sababu hana muda. Yuko ofisini, yuko kwenye biashara, yuko kwenye kilimo, yuko kwenye nini, anasemeshwa na watu. Kwa hiyo Mungu hana nafasi. Sio mabaya hayo, lakini je, ile hali ya kwamba Mungu Baba hakupati inaitwa dunia. Huna nafasi ya maombi, huna nafasi ya ibada, huna nafasi ya kutumwa na Mungu. Na wakati mwingine Mungu amekupa vipawa, amekupa karama, amekupa huduma, lakini ile huduma inashindikana kukua kwa sababu ya dunia. Wengine hapa ni wahubiri wazuri, Mungu amewapa sauti nzuri na mpangilio wa maneno, akizungumza watu wenye dhambi wanamsikia, alafu anaokoka, lakini hana nafasi ya kwenda kuzungumza na wenye dhambi. Wengine hapa wamepewa karama ya maombi, akipiga magoti Roho wa Mungu anashuka juu yake, anaombea, anampaka mapepo akiwa mbali, wanatoroka kule, lakini hana nafasi ya kuomba. Wengine ni washauri wazuri, akiwatembelea wagonjwa na kuanza kuzungumza nao, anawatia moyo kwamba Mungu yupo, anawatembelea hospitalini, anawatembelea manyumbani. Mungu amempa namna ya kuongea, wagonjwa wanapata faraja na wengine wanamkubali Yesu, lakini hana nafasi ya kufanya hivyo. Nini? Dunia. Ana kazi zake, ana biashara zake, yuko ofisini kwake, yuko kwenye mambo yake, Mungu hampati. Biblia inasema hiyo ni dunia. Bwana amesema mtu anayeangaliwa na Mungu ni mtu ambaye ameikana dunia. Anasema pamoja na mambo haya yana faida, lakini mimi mtu wa Mungu siendi. Haya yana faida, lakini muda huu ni muda wa Mungu. Sio kila kitu sisi tunaweza tukapata duniani. Sio kila njia ya fedha tunaweza sisi tukapita. Sio kila eneo ambalo lina mambo mazuri sisi tunahusika. Kuna mengine ni mazuri lakini haituhusu sisi watu wa Mungu. Kuna mengine yana faida lakini haituhusu sisi watu wa Mungu. Kuna mengine yana faida katika maisha yetu, lakini tunasema kwa ajili ya Mungu mimi sina nafasi kwa ajili ya haya. Muda huo nitakuwa mbele za Mungu, muda huo nitakuwa kwa Mungu, maana Mungu pia anatuhitaji. Haleluya! Unafikiri Mungu anataka watu ambao hawana shughuli? Wewe unaposema sina muda, nina kazi, sitakuwepo, yeye nafikiri Mungu anataka mtu ambaye hana kazi, mtu ambaye hana shughuli, mtu ambaye hana la kufanya ndio awe mtumishi wa Mungu. Mtu ambaye hawezi, amekosa la kufanya ndio aje kanisani, ndio aje kwenye maombi, ndio aende kuhubiri, ndio aende kutembelea wenye matatizo na kuwasaidia. Mtu ambaye hana kazi ndio watu wa aina hiyo Mungu anawataka. Mungu anawataka wale wenye kazi, wale wenye bidii, wale ambao wanafanya mambo yao yanaonekana. Ndio Mungu anataka pia waje kwa Mungu wafanye mambo ya Mungu yaonekane. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema sina muda, usijui kwamba utaenda kupata muda lini. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri kujua kwamba sifa za mtu ambaye anaangaliwa na Mungu ni hizo, kwamba asipende dunia, awe tayari kupata hasara kwa ajili ya Mungu. Leo tunakwenda kuangalia jambo la pili. Jambo la pili tulikuwa tunazungumzia jambo la kwanza hilo. Leo tutakwenda kuangalia jambo la pili kuwa ni kufanya. Jambo la pili linalomfanya Mungu amwangalie mtu ni kuwa na moyo na bidii ya kumtumikia Mungu. Kuwa na moyo na bidii, sio tu kutumika. Uwe na moyo, uwe na moyo. Unajua, unaweza ukawa unafanya kazi ya Mungu lakini sio kwa moyo. Unaweza ukawa unafanya ibada lakini sio kwa moyo. Unaweza ukawa unamtolea Mungu lakini sio kwa moyo, sio kwa ukamilifu.
Lakini Mungu anasema tuwe mtu ambaye anaangaliwa na Mungu ni mtu ambaye ana bidii, lakini pia na ana moyo katika kumtumikia Bwana. Hebu tuangalie Yohana mlango wa 12 mstari wa 26. Mlango wa 12, mlango wa Yohana mstari wa 26. Biblia inasema katika mlango wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 26 anasema, amin amin nawaambia, anasema yeye mlango wa Yohana mlango wa 12, mlango wa 12 wa Yohana mstari wa 26 anasema tena, tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Nimesoma B, lakini ukisoma wote anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo nipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Maana yake hapa anaendeleza lile alilosema katika Isaya mlango wa 66 mstari wa kwanza mpaka wa 3, mtu nitakayemwangalia. Anasema mtu nitakayemwangalia, anasema tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Heshima maana yake unaangaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangaliwa na Mungu, nani atakudharau? Kama Mungu anakujua, kama Mungu anakuthamini, kama Mungu anasema huyu ni mtumishi wangu, ni nani huyo atakayeweza kukudhuru? Ni nani huyo atakayeweza kukuharibia? Maana Mungu mwenyewe anakuheshimu, Mungu mwenyewe anakupa sifa, Mungu mwenyewe anakupa anakuhesabu. Niliwapa mfano Jumatano iliyopita niliwapa mfano nikawaambia kwamba tunapoandaaga mikutano mikubwa hii ya wenzetu kutoka Ulaya na Marekani, huwa kuna utaratibu wanawekaga wao. Nasema kwamba kwenye lile jukwaa kubwa sio kila mtu arukeruke pale au awe karibu na huyo mhubiri, kwa sababu ni mhubiri wa kimataifa, lakini pia ni mhubiri ambayo nchi pia inamwangalia, nchi inamwangalia, anapitia kwenye ubalozi wa kwao kule, akifika huko anapitia kwenye ubalozi wa kwao, kwa hiyo wanajua kwamba huyu mtu yuko wapi, na ulinzi unakuwa mkali wa kawaida, ulinzi wa kawaida mbali na ule ulinzi wa kimungu. Kwa hiyo huwa kuna utaratibu ambao unawekwa. Lakini nikawaambia kwamba nimekuwa miongoni mwa wachungaji ambao nimekuwa karibu katika kuandaa hiyo mikutano. Tunaitwa wachungaji tulio wengi, tunaweka kamati, tunaweka mipango mbalimbali, kila mmoja anapangiwa. Sasa wale ambao wanakuwa na utii katika kutekeleza kamati fulani, peleka matangazo, nenda redioni, nenda kafanye nini, njoo kwenye vikao. Wale sasa wanapokuwa wanabidii katika kufanya hiyo mikutano, mwishoni wanaandaliwa kadi maalum ya kukaa na mhubiri. Anaandaliwa kadi maalum inaitwa VIP, kitambulisho maalum cha kuvaa. Siku mhubiri amefika sasa, mnakuwa karibu naye kwa sababu mmeshathibitishwa kwamba ninyi ni marafiki zake, ni watu wake, mmeandaa mkutano wake mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa mkutano ni mkubwa kama mnavyofahamu, mkutano ni mkubwa, huwezi kujua nani mchungaji, nani si mchungaji, nani mwaramia, nani sio mwaramia, nani ana nia nzuri, nani hana nia nzuri, huwezi kujua. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuandaa kadi kwa wale ambao wamefanya hiyo kazi kwa bidii. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Nimekuwa nikijifunza pia katika hilo. Kwa hiyo kwa kuwa sasa mmefanya ile kazi kwa bidii, naambia kwamba nimekuwa nikiwa miongoni mwa wachungaji ambao wanapewa ile beji, ile kitambulisho inaitwa VIP, kwa Kiingereza very important person. Ni mtu wa muhimu, kwa sababu wale wanajeshi wanaokuja pale hawatufahamu na hana muda wa kuanza kusema leta kitambulisho tena, hataki kitambulisho chako kile cha dini yako au cha nini. Anataka aone ile beji umevaa. Akishaona ile beji umevaa, anakupisha na kuambia nenda kwa mhubiri karibu. Kama huna hiyo, kama huna, anakuzuia, Hata kama wewe ni askofu mkuu, anakuambia uruhusiwi kwenda kule kwa sababu hapo sio pako, nenda katafute sehemu ya kukaa kule kwa watu. Kwa nini? Haukuwa na ile bidii katika kufanya ile kazi, kwa hiyo huruhusiwi kuwa karibu na yule mhubiri. Sasa nikawa najifunza, Yesu mwenyewe anazungumza hapa, anasema mtu akinitumikia, mtu akinitumikia, anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapofanyaje? Atakapokuwapo. Nimekuwa nikijifunza pia kwa hao wahubiri wazungu. Anasema sio kila mtu awe karibu na mimi, ni wale ambao wananipenda, wameandaa mkutano wangu, tumekuwa nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndiye awe karibu na mimi kwenye jukwaa. Wale wengine ambao hawaji, wanasubiri tu mikutano uandaliwe, basi wakae mbali kule. Ndicho alichosema Yesu hapa, kwamba mtu ambaye atakuwa karibu na Yesu. Wangapi wanataka kuwa karibu na Yesu? Wangapi wanataka kuwa karibu na Yesu? Kigezo ni nini? Kigezo ni kitu gani? Ni kumtumikia. Sema kumtumikia. Sema kumtumikia. Huwezi ukawa karibu na Yesu kwa maneno maneno. Unakuwa karibu na Yesu kwa kazi. Kazi ndio itakufanya uwe karibu na yeye. Unashughulikaje na kazi yake? Unaipendaje kazi yake? Unaifurahiaje kazi yake? Unaoneaje shauku kazi ya Mungu inapokuwa nzuri? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unahuzunikaje unapoona kazi ya Mungu inaharibika? Unahuzunikaje? Kwa nini kazi ya Mungu iharibike? Unaanza kukimbia kimbia, kufanya kazi ya Mungu ifanye nini? Isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu hapa anasema mtu akinitumikia na anifuate, na mahali ambapo nipo na mtumishi wangu atakuwa pale pale. Kuwa karibu na Yesu kuna namna mbili. Kuwa karibu na Yesu kuna namna mbili. Namna ya kwanza, kuwa karibu katika maisha yako ya kawaida ya hapa duniani. Ukimwita Yesu yuko karibu na wewe. Sema amen. Ukiwa na shida, ukiwa na matatizo, hata kama uko chumbani kwako mwenyewe, hata kama unasafiri mwenyewe, kama yule mshirika wetu ambaye mke wake amesimulia hapa, alikuwa kule porini, wako wawili tu, hakukuwa na mtu, mke wake hakuwepo, watoto wake na sisi ndugu zake hatukuwepo, yuko karibu, yuko kule porini, wako wawili. Lakini gari ilipokuwa inayumba, Yesu akawa nao, akawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa karibu na Yesu, Yesu atakusaidia hapo hapo ulipo. Ukimwita yuko hapo hapo, wala uhitaji hata kupiga kelele sana. Ukimwambia Yesu, rafiki yangu niokoe, anakuokoa, maana yuko karibu na wewe. Na kwa nini Yesu anakuwa karibu na wewe? Uko karibu na kazi yake. Kinachotufanya kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na Yesu ni kazi. Haleluya. Kwa wiki hii nzima, kuanzia Jumatatu mpaka jana Jumamosi, na ulicholeta kwa Mungu, piga mahesabu mwenyewe, yanalingana. Ulichofanya kwa Mungu wako wiki hii na ulichofanya kwa ajili ya mambo yako tu, familia yako, sijui ndugu zako na nini na nini, inalingana. Vitu ulivyofanya fanya kwa watu wa kawaida tu na we mwenyewe, inalingana na kile ambacho roho yako imewekeza. Jibu unalo wewe, lakini Mungu anasema fanya mambo ambayo yatamfanya Mungu ajulikane. Jambo la tatu anasema pambana dhidi ya maadui wa Mungu. Pambana dhidi ya maadui wa Mungu ndani ya watu. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10 na Galatia mlango wa 6 mstari wa 10 mstari wa 10 pia hadi 18. Hebu tusome Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10. Pambana kwa ajili ya Mungu. Pambana. Maana yake mtu wa Mungu ni askari. Na askari siku zote anapambana kwa ajili ya kuleta heshima katika ufalme ule ambao anaulinda. Na sisi ni wanajeshi, kanisa ni wanajeshi. Sema amen. Kanisa ni wanajeshi. Kanisa ni wanajeshi upande wa Mungu, na ndio maana Biblia inatuzungumza kwa habari ya mapambano. Yeremia anaambiwa hapa, na Yeremia leo ni mimi na wewe.
Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10 anasema, Yeremia anaambiwa, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Lakini Wagalatia, Paulo anawaambia Wagalatia, ambao leo Wagalatia ni mimi na wewe, tufanyeje sisi tukiwa hapa duniani? Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 10 na yenyewe anasema, Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 10 asema, Waefeso mlango wa 6, Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 sema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni, mmejifunga kweli viunoni. Anaendelea kuzungumza. Wagalatia, Waefeso hawa wanaambiwa vaeni silaha. Yeremia anaambiwa kule, nimekuweka. Lengo la kukuweka wewe Yeremia ni ili kung'oa, ni ili kubomoa, ni ili kuangamiza kazi za shetani. Nataka nikuambie, Wagalatia wa leo, Waefeso wa leo ni sisi, Yeremia wa leo ni sisi. Wapo maadui wa Mungu bado, wapo wanaoharibu kazi za Mungu, wapo mapepo, wapo majini, zipo magonjwa ambazo madaktari walisema hawawezi, lakini kanisa limepewa mamlaka. Haleluya! Ili Mungu atuangalie, ni lazima tupambane na maadui wa Mungu. Maadui wa Mungu tunao, magonjwa, matatizo yanayowasumbua wanadamu wapo katika mazingira yetu. Wachawi wapo. Unafanya nini kuhusu wachawi wanaotamba, wanaozunguka na kuharibu watu hapa Mwime na hata mjini hapo kando kando? Unakuta watu wanaokota mapepo, watu wanaokota makopo, wanaokota vitu, wamekuwa vichaa, wengine wamekuwa wamelogwa, inajulikana kabisa huyu mtu alikuwa amelogwa na matatizo, anateseka. Wewe unapoona hawa watu unafikiria kitu gani? Mungu anasema nimekuweka. Sema Mungu ametuweka. Sema Mungu ametuweka ili kung'oa, ili kuharibu, ili kujenga ufalme wake. Kanisa, wewe sio mtu wa kawaida ikiwa unataka Mungu akuangalie. Wangapi wanataka Mungu awaangalie? Unataka kabisa Mungu akuangalie? Unataka Yesu akupokee siku ile ya mwisho? Basi Yesu anapokea wale wanaomtumikia. Labda kama hutaki hilo, lakini ikiwa unategemea Yesu akakupokee, Yesu awe na wewe, Yesu akae na wewe, ni lazima upambane upande wake. Lazima uvae silaha. Anasema vaeni silaha zote. Unavaaje silaha? Kwa sala zote na maombi. Anazungumza kwa sala zote na maombi. Maombi, mtu wa Mungu lazima awe mstari wa mbele katika maombi. Maombi ya kufunga, maombi ya mikesha, maombi ya alfajiri, maombi ya kila wakati. Anasema kila wakati mkikesha katika jambo hilo, kama unataka kuwa na Yesu. Lakini kuwa na Yesu ni siku ile ya mwisho utakapomaliza safari yako. Yesu anasema karibu mwanangu, ingia katika raha. Sio kila mtu ataambiwa karibu. Yesu anasema mwenyewe, sio kila mtu anayeniita Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wangu, atakayeingia katika ufalme wa Baba yangu, lakini ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Mapenzi ya Baba ni kuwatafuta waliopotea. Mapenzi ya Baba ni kudhihirisha nguvu za Mungu kwa kuomba na kuwasaidia wale ambao wanasumbuliwa na mapepo, wanasumbuliwa na majini, na hata kuwasaka manyumbani. Tusiwasubiri hapa. Kanisa tuamke, Watafute watu wanaoteseka, ikiwezekana mahospitalini, ikiwezekana manyumbani. Kuna watu ndugu zangu hawana matumaini, wameambiwa na madaktari, pelekeni huyu mgonjwa akasubirie kifo nyumbani. Madaktari na mabingwa wameshainua mikono, hawaoni ugonjwa, mtu anateseka. Lakini sisi tunaambiwa tumepewa mamlaka. Sema amina. Wangapi wananifahamu lakini wananielewa vizuri? Wangapi wananielewa vizuri? Ikiwa wewe ni mtu unataka uangaliwe na Mungu, ni lazima usimame kufanya kazi ya Mungu. Labda kama upo tu hapa unasubiri, uko tu sawa na wale walioko kule nje, lakini pia umekuja kufanya nini hapa basi? Ikiwa wewe hauna mtazamo wa kiaskari wa kiroho, ikiwa wewe hutegemei Yesu aje akupongeze, unafanya kitu gani hapa? Hakuna kitu unachokifanya. Wote, hii ni kambi ya jeshi, na huwezi kwenda kwenye kambi la jeshi ikiwa hauko tayari kuwa mwanajeshi. Na siku zote nasema kama hauko tayari kuwa mwanajeshi wa kiroho, ni bora usije hapa, kwa sababu unakuja kufanya nini? Hakuna haja ya kuja kwenye kanisa la kiroho, kanisa la watu wa Mungu, kanisa la wanaokwenda mbinguni, ikiwa wewe hauko tayari kwenda mbinguni, hauko tayari kubadilika, maana utapigwa. Tuko vitani, tuko vitani. Kama hauko tayari kushika silaha, ondoka jeshini. Hapa ni jeshi, kanisa ni jeshi. Biblia inasema vaeni silaha. Hakuna raia anayeambiwa anyanyue silaha. Mwanajeshi ndiye anaambiwa nyanyua silaha. Mwanajeshi ndiye anaambiwa simama. Hakuna raia anayeambiwa ng'oa, bomoa, pinga. Hakuna. Ni mwanajeshi ndiye anayeambiwa pinga, bomoa kazi za shetani, jenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ili Mungu atuangalie sisi tuliomwamini Yesu, sisi tuliookoka, ni lazima tujue kwamba Bwana anataka kazi, wala hataki maneno. Bwana anataka aone hasira ndani yetu juu ya watu wanaoonewa na magonjwa, juu ya watu wanaoonewa na mapepo, juu ya watu ambao wamekata tamaa. Kwa nini shetani awatese watu wakati Mungu ametupa na mamlaka? Lakini kipengele cha pili anasema kwamba zaa matunda ya kiroho. Ili Mungu akuangalie uwe na matunda ya kiroho. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 anatueleza watu wa Mungu, ili Mungu akuangalie ni lazima uzae matunda ya kiroho. Matunda ya kiroho yameainishwa pale. Kuna upendo, kuna uaminifu, kuna uvumilivu, kuna kiasi, kuna haki, kuna mambo mengi katika yametajwa pale, yako 9 matunda ya kiroho. Mtu wa Mungu uwe mtu mkarimu, nasema rehema, uwe mtu mwaminifu, uwe mtu wa haki, uwe mtu mwenye upendo na watu, usiwe mtu wa chuki na vurugu vurugu na fujo. Mtu atakayeangaliwa na Mungu ni mtu ambaye ana tunda la Roho. Tunda la Roho Mtakatifu litawale katika maisha yetu. Na hili tunda, ndugu zangu, ndilo linalosukuma watu wajitoe kwa ajili ya Injili. Maana upendo ndio unaosukuma Injili. Kama hatuna upendo hatuwezi kuhubiri. Hatuwezi kuacha shughuli zetu twende kutangaza habari za Yesu. Hatuwezi kutoa sadaka kwa ajili ya vyombo hivi vitengenezwe. Hatuwezi. Lakini kama tuna upendo tunasema, je, wenzetu wakoje? Mbona hawajaokoka bado? Utaenda utaomba, utaenda utahubiri, utatoa sadaka, utashuhudia, utawatembelea wale ambao wamekata shauri lakini bado hawajaweza kuja kanisani. Utawatembelea, utatoa hata chakula, utatoa hata msaada. Kama hana nguo utampa, kama hana namna utampa. Na wakati mwingine uko tayari hata kwenda kuacha shughuli zako ili kumtia moyo aweze kusimama. Watu wa Mungu, zaa matunda ya kiroho. Zaa matunda ya kiroho. Matunda ya kiroho ndio yanayofanya kanisa kuongezeka. Kwa sababu sisi sote hapa, kila Akiamua kumtembelea, kudili na mtu mmoja tu, mmoja tu kwa wiki, kwa siku 6, ukawa unamtembelea, unamtembelea, unamtia moyo, unamwombea, unamwambia Yesu ni mzuri, Yesu, unamsaidia katika mambo ya kawaida. Hakika Mungu atajitokeza kwake kwa njia yako, kwa njia ya upendo wako. Maana Mungu ana njia nyingi za kuokoa wenye dhambi. Sio injili tu ya moja kwa moja, wewe ni mwenye dhambi okoka. Hata unapomfanya rafiki, hata unapomsaidia mahitaji yake ya kawaida, hata unapomtembelea yuko hospitalini ukaenda na chupa ya chai, nimekuja kukutembelea kukuona, au ukaenda na machungwa mawili ya 500 500 1000, ukaenda ukamtembelea, hata ukaenda pale nyumbani kwake unakaunga kidogo, nimeona kuja kukutembelea, maana juzi tumetoka kwenye msiba, umefiwa na mume wako au umefiwa na wazazi wako, nimekuja kukutembelea. Kama Yesu anaposema kwamba upendo, hakika yule mtu atasema huyu mtu si tu kwamba ameokoka, lakini ni mtu wa kufaa kuishi naye, kukaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Tufanye mambo ambayo ni vigumu dunia kufanya. Tusije tukawa na sisi watu wa kawaida, unamtembelea mama fulani kwa sababu anakutembelea, unampa mtu kitu fulani kwa sababu anakupa na yeye. Dunia ndio inafanya hivyo. Biblia inatuambia sisi tuwapende hata wale ambao hatuna namna ya kupokea chochote kwao. Upendo wa Kristo ndio unaotusukuma. Ukifanya mambo hayo, maana Biblia inatuonyesha wazi katika Zaburi 41. Tunamaliza hapo. Zaburi 41, Zaburi 41 mstari wa kwanza. Zaburi 41 mstari wa kwanza, Biblia inatueleza vizuri. Zaburi 41 mstari wa kwanza, Biblia inatueleza vizuri kwa habari ya tunda la Roho. Anasema heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usitie katika hali wamtakiao adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakukumbuka, na ameainisha maeneo ya kukumbukwa siku ya taabu. Anasema uwapo kitandani, uwapo mgonjwa, Bwana atakukumbuka, Bwana atakusaidia, Bwana atakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na ile neno tulilosoma la Yeremia 60, la Isaya 66, ni mtu gani Mungu atamwangalia? Ni mtu mnyonge. Ni mtu gani Mungu atamwangalia? Ni mtu ambaye ana moyo wa upendo, anawakumbuka wanyonge. Tuwakumbuke wanyonge. Wanyonge wanakuwa ni jicho la Mungu, ni moyo wa Mungu, maana hawana la kukurudishia, lakini unafanya kwa ajili ya Mungu. Watu wa Mungu, wanyonge wangapi wako karibu na wewe lakini hujawasaidia? Na unataka sasa wewe Mungu akusaidie kwa lipi? Unataka Mungu akusaidie, umefanya kitu gani? Kuna watu wameshindikana kusaidiwa matatizo yao kwa sababu wameacha njia. Una matatizo mengi, una mahitaji mengi, lakini kumbe unamuomba Mungu, unamwambia Mungu akuondolee. Kumbe umeacha njia ya Mungu kupitia, njia ya Mungu kupitia kukusaidia. Anasema hapa, Bwana atamkumbuka. Bwana atamkumbuka yule anayemsaidia mnyonge. Bwana atamkumbuka siku ya taabu yake, siku ambayo yeye naye anahitaji, siku ambayo ni mgonjwa, siku ambayo anamezungukwa na adui. Bwana atamkumbuka. Kwa sababu gani? Alimkumbuka mnyonge, alimkumbuka mnyonge. Na unapomkumbuka mnyonge, mwambie wazi, Bwana ndiye aliyenituma. Usitake akupongeze yeye, usitake akushukuru, usitake akuinue, usitake aseme kama sio fulani, sema sio mimi, ni Mungu. Mpe Mungu sifa. Haleluya! Unapotoa msaada, usitake wale unaowasaidia wakupongeze, wakupe sifa, maana utakufa. Sema Mungu ndiye aliyenituma, mpe Mungu sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Unapowasaidia wanyonge, unapowasaidia watu wenye shida, mtamke Mungu, mwambie Mungu ndiye aliyeniwezesha kuja kwako. Kwa hiyo mpe Mungu sifa, mpe Mungu shukurani, mpende Mungu, mwambie Mungu asante, sio mimi. Usikubali kuambiwa asante, kutukuzwa, kusemwa na kutangazwa kama si fulani. Sema sio mimi, sema Mungu alimtumia mtumishi wake akanifikia. Mpe Mungu sifa katika kuwasaidia watu, maana kuna wengine wanasaidia kweli, lakini wanataka wao waonekane, wao wapewe sifa, wao watajwe, wao ndio wasujudiwe, wapongezwe na wale watu, anataka aabudiwe yeye. Sisi tuwaonyeshe watu kwamba Mungu ndiye anastahili kuabudiwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie, Bwana ameainisha sifa za watu ambao yeye atawaangalia. Amesema kwamba ni watu wanyonge wanaotetemeka wanaposikia neno lake. Je, asubuhi ya leo na mchana wa leo uko tayari kutetemeka unaposikia neno la Mungu? Uko tayari kwenda kutendea kazi? Uko tayari kwenda kutafuta wanyonge walio karibu na wewe na kuwasaidia? Uko tayari kutumia karama ambayo Mungu amekupa katika kumtumikia? Uko tayari kuacha shughuli zako kwa ajili ya kazi ya Bwana? Kama uko tayari, naomba tusimame tukamwombe Bwana saa hii. Na wewe ambaye unanitazama katika TV hii, nataka nikwambie Bwana ana haja na wewe, na Bwana ili akuangalie. Inawezekana wewe una matatizo mengi, umeenda hospitalini, lakini matatizo yako yameshindikana. Nataka nikwambie yameshindikana kwa sababu hujamgeukia Mungu.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.